Are going to open our book of First Samuel
Sura 15
15,
na tunachukua mstari wa 22
22 verses,
basi mpaka 23.
22 up to 23.
Hii kama unapenda kupata habari nzima nzima yote kujua hii ambayo tutaongea jioni ya leo,
And if you want to get the whole history about what I'm going to talk about this afternoon,
unaweza ukasoma ile chapitre yote,
you can read the whole chapter.
lakini kwa sababu ya muda tunakamata tu kipande
But because of time, we just get only a little bit.
basi, njoo tuende haraka.
First Samuel chapter 15, verse 22 to 23. The Bible says, "But Samuel answered, which pleased the Lord more, burnt offerings and sacrifice, or obeying his commandments? It's better to obey the Lord than offer sacrifice to him. It's better to listen to him than to offer the fat from rams." 23. Refusing to obey is as bad as the sin of sorcery. Being stubborn and doing what you want is like the sin of worshiping idols. You refuse to obey the Lord's commandment, so he now refuses you to accept you as a king. Amen.
Biblia inasema katika Kiswahili, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Amen.
Amen.
Tunakaa katika jina la Yesu Kristo.
We may have a seat.
Yeah. Neno la jioni ya leo,
The word of this afternoon,
kama kichwa cha neno jioni ya leo
or the topic of this afternoon's message,
ni kutii,
is to obey.
l'obéissance.
Obedience.
Haleluya.
Amen.
Obeisance.
Obedience.
Botosi.
Obedience.
Kotosa.
To obey.
Amen.
Amen.
Ilikuwa siku moja
It was one day,
wana wa Israeli walikuwa wakikaa,
Israel kid was sitting.
kama vile tunajua kila siku, kila miaka, kila wakati Mungu akitaka kufundisha wana wa Israeli,
As we know, every single day, every year, every time, when God was about to teach Israel,
wakati walikuwa wakiasi mbele za Mungu, kila muda Mungu alikuwa anawachukua, anainua taifa lingine, anakuja kuwachukua, anawaweka utumwani, anawasumbua.
when he was doing sin before God, every time God was bringing another nation so that they can domain the Israel and they can be slaves.
Hii ilikuwa njia ambayo Mungu aliamua kukuwa anawaredresse wana wa Israeli.
That is the way that God was dressing himself to Israel.
Najua Mungu ni multi system.
You know, God is multi-system.
Mungu anajua njia gani ataweza akatafuta ili akupate wewe.
You know, God knows which kind of way he can use to get you.
Na semaine iliyopase tulisema maneno kusema kama hata kama Mungu akikupatia njia ya kufata au kitu ya kufanya, unakwepa wewe, utapita hii njia, Mungu atapita huku, mtakutanana.
As we spoke last week, that when God gives you the way to follow and you are trying to escape and follow your own way, God will use another way and we will meet again.
Haleluya.
Amen.
Hii ilikuwa Israeli walikuwa wanamuona Mungu kila mara.
That is the way that the Israel was see God every single time.
Na hata kama walikuwa wanachukuliwa wanaumizwa,
Even if really they've been hurting when they under slavery,
lakini Mungu alikuwa anakuja kuwahurumia na kuwatafuta.
but after that, God was coming to rescue them and feel sorry for them.
Na ilifika wakati Wafilisti wanawasumbua wana wa Israeli.
And it was the time even Philistines also come to destroy Israel.
Walikuwa wakiwasumbua wana wa Israeli kila mara.
They were destroying them every single time.
Au nitaweza sema biko vinapitika ku Kongo. Banyarwanda banasumbua Wakongomani. Tuseme wazi. Amena. Amena.
Amen. As he said that what is happening now in Congo, the way the neighbor country is doing in our country.
Na kama Mungu anaamua kuredresser taifa,
If God wanna punish a nation,
Mungu anaangaliaka hajali ile taifa yenye atakamata kama iko na bukubwa gani, hata taifa kadogo katasumbua taifa kubwa.
God doesn't see because how far or how big you are. He may use even the small nation to teach you.
Amena. Hata mko mwangalie mwepeka hata kwa akili yenu kabisa.
Just imagine even, huh?
Kontina mzima kama Kongo.
A big continent like Congo,
Kisha kapwe
but a small country
kakue kanasumbua kontina.
really punish that continent.
Lakini Wakongomani hatujifikiri kama tulikosea njo Mungu.
But Congolese, we are not thinking that we mess up before God.
Tuko mkipigo.
That is a punishment.
Mungu iko natupiga.
God is punishing us.
Tulisha laumu opinion internationale Rwanda rere, tushuke.
We've been blaming international officers like UN or the international committee and the neighbor country, but it's time for ourselves to come down.
Communauté internationale.
Tukishuka na kujitambua
When we come down and we understand us by self before God who is living,
mbele za Mungu aliye hai. Si Biblia inasema kama atatia wadui yetu mbali na watakuwa chini ya miguu.
the Bible said that God is going to put our enemies far away and He's going to put them under our feet.
Amena.
Amen.
Amena, ni neno la Mungu.
That is the word of God.
Sasa mpaka leo Mungu hayawaweka chini ya miguu yetu kwa sababu tungali tuna resist.
If till today God didn't put them under our control, it's because we are still resisting.
Amena.
Amen.
Ile ilikuwa ni mfano tu ninapita.
That was only an example.
Hii ilikuwa kila mara wana wa Israeli walikuwa wanachukuliwa.
That is what was happening every single time in Israel.
Kataifa kamoja katakuya kanawapika kanawapika kanawapika, kisha wanalia wanalia, Mungu tusamee. Okay, mnatubu, okay. Ale, wale watu wanakimbia.
A small nation will come, beat them, teach them, and they will cry out to God, and God will heal them and will come to restore them.
Hii ilikuwa kawaida ya wana wa Israeli mbele za Mungu.
That now was a habit for Israel before God.
Na hali wakati walikuwa wakiingia katika ile matatizo, hawakukuwa wanachagua kuingia hapo, hawakutaka.
And when they were going through those problems, they didn't want to choose to go through.
Lakini walikuwa wanajikuta wameingia katika ile matatizo.
But sometimes they found themselves that they are in already.
Unajua, wakati unajitambua kama uko mkosaji, ni mzuri kupata dawa mapema sana.
When you understand or you realize yourself that really you messed up, it's better to find a cure.
Kama unajitambua tayari, unajua kama unapona sasa.
If really you understand, it seems now you are safe.
Na Waswahili walisema kama anayetapa ugonjwa anapata uponyaji. Yes.
Kama uko na bugonjwa, maana yake mimi niko na bugonjwa fulani, niko na bugonjwa, uko na isema sema, utapata mwingine atasema, ah, hii matatizo baba, acha fanya hivi, fanya hivi, utapata uponyaji kuliko kuficha.
There is a proverb in Swahili say, a person who always prays the problems or the sickness that he has, which means he's about to get healing.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Ilifika wakati Mungu anachagua Sauli kuwa mfalme.
There was a time that God chose Saul to be a president, a king.
Ilikuwa wakati wa nabii alikuwa ni Samueli.
That time it was the time of Prophet Samuel.
Sauti ikamjia ikamwambia, wewe ambie Sauli,
And the voice came to Samuel and said, go to Saul
wenda ambie Sauli aende katika mji mmoja wa Wafilisti.
to tell him to go to another city of Philistine.
Ilikuwa chini ya ufalme wa mfalme Agagi.
And it was under control of King Agag.
Alafu utakapoenda huko, piga ile taifa, usiache hata kitu kimoja.
And the instruction was, when you are going there, make sure you destroy everything. Don't leave anything.
Yaani utakapofika kwa ile taifa,
When you go to that nation,
hakikisha kama unaangamiza kila kitu.
make sure that you destroy everything.
Kama ni mbuzi unaangamiza, kama ni bata unaangamiza, kama ni panya angamiza, kama ni kelele unaangamiza, kanyaga
If it's a goat, you destroy. If it's a duck, you destroy. If it's a rat, you destroy.
Likelele.
likelele.
Olobi likelele te. Oh,
Likelele. What is likelele?
Okay.
Likelele is likelele in English?
Likelele. Abengaka likelele. Cigare. Baba, likelele.
Hapana.
Cigare. C'est insecte, likelele. Cigare.
Hapana.
Cigare ya
Iko.
Cigare ya agalaka. Cricket.
That's likelele is cricket. If you found likelele, destroy.
Amena. Amena.
Amen.
Courage, courage, courage.
Lingala makasi, eh? Lingala makasi, likelele.
Amena. Ukiona mtu wowote uwa,
If you see anybody, kill.
na hata mfalme usimwache.
Even the king, kill.
Sauli akakamata taifa, akakamata wajeshi yake
Saul has got his army
kwa sauti ya Mungu,
according to the voice of God.
akaenda katika ile mji, akapanga vita.
And he went to the city. And really he fight.
Alipopanga vita, akapiga vita, ndiyo, akasakaje vitu, akaangamiza kabisa, akamaliza kabisa.
When he was preparing to fight, and really he fight and war. And really he destroyed. He destroyed. He just finished.
Wakati aliona anapata ushindi,
And when he just found, oh, now he got victory,
hali ya kibinadamu ikamkuia.
now the human being mind come back.
Sasa hey, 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 mweba soda.
Hey, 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 hey. You, no, wait, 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 wait.
Doze, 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 doze. Hizi ng'ombe zinanona sana hizi.
You see, look how that car look. They are healthy.
Ziko zinanona kabisa, zina mafuta zina.
They are healthy. They have fat.
Sasa kuziangamiza tu hivi hivi tu.
To destroy them like this,
Sasa zile zenye kunona nona zile,
those cows that are healthy, just take them back home.
funga kamba twende nayo, funga kamba twende, usikamate bule mdogo.
Don't take the small one, but the bigger one, just make a row and take them.
Sauli akahurumia ng'ombe za kunona.
Saul, he feels sorry for the healthy cows.
Mwa akili ya Sauli
And in his mind,
anaambia wasoda yake, asema no, tutaenda kutolea Bwana sadaka.
he told his army, oh, we are going to sacrifice this for God.
Wasoda wanamwambia, lakini sauti ya Mungu ilisema kama tumalize kila kitu.
But the soldier replied, Remember, the word of God said that we have to destroy everything.
Tusiache kitu chochote.
We don't need to leave anything.
Sasa bapeti beba kule wana.
Oh, kids. Just take it.
Beba, ataelewa.
God will understand.
Mungu haiko mtu.
God doesn't work like human beings.
Amen.
Amen.
Aza mutu te.
God is not as human being.
Oyo alobi il faut sala yango.
What he said, you have to obey.
Haleluya.
Amen.
Soki otosi yango te, etali yo.
If you can do that, it's up to you.
Soki otosi yango te, libabe oyo ekokomela yo, okomona yo moko.
If you can't follow the rules, what will happen to you, the curse will happen to you, is for yourself.
Soki otie kigoro topesa ngai na ngai nde ngai,
If you say, no, I'm God,
okoleka ye te,
you can't be more than him.
okoleka Nzambe te,
You can't be more than God.
okokoka ye kutu te.
And you can't do him nothing.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Totika kigorodo na vie, totika kigorodo.
Just leave our proudness.
Amen.
Amen.
Bazopesa yo batoli ebele ebele, tika boye, tika boye, mozoyoka te.
It just gives you advice, more advice, leave this, but you don't need to understand.
Alléluia.
Amen.
Tokende na
Let's go.
Saul anachukua ng'ombe nzuri nzuri,
And Saul now had got all the healthy cows, all the healthy sheep,
anachukua kondoo nzuri nzuri, anachukua mbuzi nzuri nzuri,
all the healthy goats.
akasema tutaenda nayo.
We have to take them home.
Hata kama Mungu alisema kwamba tuangamize zote
Even if God said that we have to destroy everything, but all that we are going to sacrifice.
hizi, tutaenda kumtolea sadaka. Wakati tutamtolea sadaka ataitika tu.
When you are going to sacrifice, well, He's going to accept it.
Jo, Mungu anapenda sadaka.
Because God loves sacrifice.
Mungu anapenda sadaka yenye iko safi.
God loves sacrifice that is holy.
Hapana kila sadaka.
It's not only sacrifice.
Haleluya.
Amen.
Oyebi mbongo eza mbongo, me mbongo ya masumu Nzambe alingaka yango.
Money is money, but money that is coming in a battle in sinning way, God doesn't like it.
Eza libabe.
It's a curse.
Amen.
Amen.
Eza libabe.
It's a curse.
Saul alobi tokopesa mabonza.
Saul said, we are not going to give up.
Ekozala sacrifice.
We are not going to give our offering, but we are going to sacrifice.
Tokopesa sacrifice.
Oh, we are going to sacrifice.
Tomema kaka.
Let us take it.
Ata alobaki ke toboma nyonso, me
Even if God said we have to kill everything, no, let us take it.
tomema kaka. Na ntango azobeta mpenza manduki ezolela ezolela ezolela, chef alobi, chef aye oleme na ye koboma ngai te.
And when he was fighting, keep fighting, and the king came to surrender. Don't kill me.
Amen.
Amen.
Mfalme anajileta.
The king surrendered himself.
Mungu alisema usikamate kitu, angamiza kila kitu.
God said, don't take anything. Make sure you clean.
Kosa la pili Sauli anafanya,
The second mistake that Saul has committed,
anamwangalia mfalme na Agagi,
he just looked on King Agag.
anaona kisi anafanana.
He just looked how he was looked.
Omoni na Lingala balobaka mobali mbinga,
In Lingala, they say Mobali Mbinga Mbinga, which means a handsome,
pembe,
tall man,
mbinga pembe,
and light skin.
aza bien.
He's good for God.
Sauli alobi no, oyo nakoboma ye te,
The King Saul said, I'm not going to kill this one.
yo mpe tokende na yo.
You too.
I'm with you.
Let's go.
Deuxième erreur.
Second mistake.
Amen.
Amen.
Nzambe alobi sala boye,
God said, do this.
yo olobi sala, nasali boye.
And you said, I'm going to do this.
Oyo nde baproblème tozokutana na yango
And that is the problem that we are facing in our life.
Tozosala oyo Nzambe alingi te, tolingi Nzambe andima oyo biso tolingi kosala.
We are not doing what God wants us to do, but we are doing things and we need God to understand it.
Mi nataka ufanye hivi,
I need you to do this.
lakini unasema Mungu utaelewa, mi nataka nifanye hivi.
And but you say, God, you understand I want to do this.
Kati yako na Mungu, nani atafata mwingine?
Between you and God, who is going to fall?
Yes. Mm-hmm.
Nani ataobey mwingine?
Who is going to obey who?
Uh-huh.
Attention, wakati Mungu atasema oh, njoo vile unapenda, okay, go ahead.
Oh, pay attention. When God said, oh, is what you want, keep going.
Na utakutana na obstacle huko mbele.
You're going to find an obstacle.
Yes.
Kuna nabii mmoja anaitwa Balaki.
There was one prophet called Balak.
Kulikuwa mfalme Balaki na huyu nabii ni Balaamu.
There was a King Balak and the prophet Balaam.
Balaamu alipata cha mtema kuni.
Balaam has got a problem, a serious problem.
Mungu anamwambia Balaamu, usiende kulaani wana wa Israeli.
God told the prophet Balaam, do not go to curse the Israel.
Balaki anamwambia, usifate vile, kuya nitakupa la.
And the king Balak told him, don't follow that. I will give you.
Money. Corruption.
Tala. Oyebi na via lelo mutu na mutu alinga azwa mwa lifuta na mosala azosala.
You know, in the life that we are living, everybody wants to have something in the job that he's doing, right?
Right.
Yango soki moto ata na kati ya église, soki moto alingi aza na orgueil, alingi biloko, alingi biloko,
You know, even in the church, when somebody is really connected, okay, to wealth, greediness, yeah.
akosala maso po aluka na ndenge na ye.
You know, he will use physical eyes because he wanna get something.
Amen.
Amen.
Atatafuta kunjia yake yote ndio apate kile kitu.
You know, he's going to look in every way so that he can find that.
Wrong way. The wrong way.
Hiyo njia hiyo
And that's where,
ni njia ambayo haimpendezi Mungu.
that is the way that doesn't make sense to God. It doesn't please God.
Ndio maana tunasikia makanisa mengi
And that is why we just heard about more churches for nowadays.
ya leo hii makanisa ya leo
The church for nowadays.
nasikia watu wanaenda mwa deuxième monde, ni pasteur, ni apôtre, ni bishop,
And that is why we are hearing that prophet, pastors, they are going to demonic world.
juu bapate Wakristo wengi ndani ya kanisa,
So that they should have more Christian in the church.
juu wapate sadaka kwa wingi na machakumi,
So that they should have offering and tithe.
wapate pouvoir fulani, wafanye miujiza.
So that they should get power and make miracles.
Wanataka wapate ile kupitia kanisa, mjina la kanisa, lakini haiko Mungu.
You know, they are trying to get it under the cover of the church, but they are not in the church.
Amen.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Hii ni ile hali ya Kisauli alifanya mbele za Mungu.
And that is the way that Saul has Heard before God.
Sauli anakuja anarudia kutoka vita.
And now Saul is coming back from the war.
Victoire est certaine.
He was victorious.
Anakuja na ushindi wote.
And he just come as a winner, as a warrior.
Anakuja na mamlaka yote. Anakuja kabisa na shangwe yote.
And he come really, everybody was happy.
Wanamsifu kwa sababu anaonekana mfalme mwenye anaongoza vita vizuri na anashinda.
And the people, they've been praising him because he went through the war and he just won.
Na katika Israeli zile nyakati zile,
And that time in Israel,
wakati mfalme anatoka katika vita pamoja na wasoda wake na wanashinda,
when the king and his army was coming from the war and they won it,
walikuwa nakuwa kama mji mzima inakuwa fete.
like the whole city will be celebrating.
Kwa sababu mfalme anakuja, watampokea na shangwe, tunashinda, tunashinda, tunashinda.
Because everybody, they welcome him with song, oh, we just won, we were winners.
Ndio walishinda.
Yes, they won,
Lakini eske walitii sauti ya Mungu?
but they did obey the voice of God.
No.
No.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka kichwa cha neno ni kutii.
Remember, the topic of the message is to obey.
Unastahili kutii.
You must obey.
Kama unataka kuona mkono wa Mungu,
If you want to see the hand of God, you have to obey.
Sauli anafika nyumbani.
And so now he got back at home,
Anakamata mfalme Agagi anamfungia kuchumba.
and he just took the king Agag and he just put him in the room.
Anakamata kondoo, mbuzi na ng'ombe ziko nyuma ya nyumba kule.
And all the cattle that he brought was behind the house, the palace.
Mungu halalaki. Mungu anajitokeza kwa Samueli.
God never sleeps. And God, he revealed himself to the prophet Samuel.
Anamwambia Samueli,
Samuel,
ninajuta
I just regret
kumtawaza Sauli kuwa mfalme.
to make Saul as a king.
Ninajuta, mimi ninajuta
I regret
kuona Sauli kuwa mfalme. Na regret.
to see Saul as a president, as a king. I regret. I feel sorry.
Samueli kusikia vile asema hapa sasa balaa.
And when Samuel heard that, said, oh, something wrong has got in the city.
Balaa inaingia mwingine. Samueli kila mara akisikia vile anaona hatari, tutapigwa.
Every time that Samuel heard about that, he knew that we are going to be punished.
Sasa juu tusipigwe sie wote.
So that we should not be punished, all of us.
Acha niwatetee hawa.
Let me advocate for all the people.
Samueli anaenda anamuomba Mungu usiku mzima, Baba msamehe mtumishi wako, msamehe, msamehe, msamehe.
And Samuel, he went to pray, advocate for the king, say the whole night, God, have mercy on your servant. Please have mercy.
Msamehe, msamehe, msamehe. Samehe watu yako, samehe.
Have mercy. Have mercy on your people.
Mungu akasema,
God said,
ninajuta.
I regret.
Ninajuta.
I regret.
Mungu ataweza akajuta wewe kuwa mtumishi wake.
God may regret for you to be his servant.
Mungu ataweza akajuta kukuchagua wewe miongoni mwa watu wenye wanaangamia, wewe akakuchagua kuwa mtoto wa Mungu. Kitu chenye aliweka ndani yako haukitumikishi, Mungu anajuta.
God may regret to choose you among the unbeliever because of what you have. God put something in you, but he regrets because you are not using it.
Mungu anajuta.
God is regretting.
Amen.
Amen.
Wako wengi, mamilioni ya watu hawapate ile wokovu yenye uko nayo.
There is millions of people. They didn't get that salvation that you have.
Watu wengi mudunia wanakosa ile amani yenye uko nayo.
There is a lot of people
Mungu utukufu, wewe unaona ni kawaida tu.
But instead of praising God, you just see that is normal.
Mungu anajuta
God regrets
kisa anakulinda.
the way He's protecting you.
Wengine hawalali usingizi
There is other people, they don't sleep the whole night.
kama vile unavyolala wewe.
The way you sleep,
Mungu anajuta kuona jinsi wewe hauna shukrani.
God regrets. To see you how selfish you are,
Mungu anajuta,
God regrets.
anajuta vyenye alikupatia unavikalisha chini.
What He gives you, but you just put it down.
Mungu anajuta.
God regrets.
Na kama kuko kujuta, unasikia huruma na huzuni.
And you know, if somebody regrets, which means he's feeling sorry. He feels sorry and really he regrets from the bottom of the heart.
Wengine walikuwa katika matatizo ya kila aina, waliomba Mungu, Mungu nikitoka katika hii tatizo nitakutumikia. Wananyamaza kimya,
You know, there is a lot of people, they have a bigger problem than you. And they've been asking God, God, if really you just take me out from this problem, I'm going to save you. But they are quiet.
wananyamaza, wanazimika
They are quiet. They are just go off.
na wanajisahaulisha.
And they are forget by themselves.
Haleluya!
Amen.
Mungu anajuta.
God regrets.
Amen.
Amen.
Samueli akalia mbele za Mungu
Samuel cried before God the whole night.
usiku mzima. Ilipofika asubuhi, ilipofika muda fulani, Mungu akajitokeza akamwambia, sasa mimi nataka okay, nakutuma kwa Sauli.
Around morning, God, he revealed himself to Samuel and told him, now I'll send you to the King Saul.
Tazama vyenye Sauli anafanya.
Look what the King Saul had done.
Mimi nimemtuma na kumupatia nguvu ya kushinda ile taifa, kuwapiga, kuwamaliza kama vile mimi nilivyoamuru. Lakini Sauli nilimwambia asilete kitu. Meangalia, analeta mtu na analeta mang'ombe, analeta zikiwa mzima, ziko munyumba yake.
I sent the king and I give him power. I strengthened the whole army to go there, and they won the war. But when he come back, he just brought what I didn't tell them to bring. He brought all the cattle, and now I can hear the cry of the cattle in his house.
Wende umwambie
Go and tell him,
najuta kumutawaza kwa
I regret to choose him as a king.
na uende umwambie
And go and tell him, from now, he's no longer a king.
tangu leo haiko tena mfalme. Ilikuwa ujumbe wa hatari.
You know, it was a strong and heavy message.
Uenda ambie mfalme mwenye uko na kula yake pia, e bwana, gisi tuko na huyu Joe Biden hapa, e bwana, tangu leo hauko tena president, hautakuwa president tena, unatoka. Eske atakuelewa?
You know, just
Sijui kama utatoka mwile nani kuu.
understand. Somebody who is on his chair eating, like our President Joe Biden, and you just go to his White House to say, from now, you are no longer a president of the United States of America. I don't know if you will get out from house out life.
Labda hapa bataweza kusema se, oh, freedom of speech, oh, freedom of human rights. Lakini sasa twende kwa Afrika,
Okay, you know, sometimes they may say, oh, freedom of speech, okay? No,
Human right.
freedom of speech. La liberté d'expression, okay, ou bien les droits humains, right?
Liberté d'expression. Voilà.
twende kwa Afrika sasa.
Now go back to Africa.
Wewe ufike tu mbele ya Tshisekedi hivi.
And go to before our president, say Fatshi.
Fatshi. Wewe ufike mbele ya Fatshi, Fatshi eh. Beto wewe beto, bubeto bwako bunaisha tangu leo, hakuna tena bubeto bwako, hauko president.
And now go and say, Fatshi Beto, from now, you are no longer a president of DRC.
Sijui kama utatoka mwile kuu.
I don't know if you may come live from that place.
Utaona venye batatoka kule batakubeba unakwenda hivi. Na mgulu kanakuwa huku, mwingine anakubeba, utaenda upepo.
You are not to know people who will come to take you out. You maybe they will take you, your feet will not even touch the floor.
Amena.
Amen.
Na kwenye utaishia utapajua wewe peke.
And where you're going to end up, you know it by yourself.
Haleluya.
Amen.
Samueli akajifunga,
Samuel,
akasimama na ujasiri, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu.
he just stood up with all the strength because he's a man of God.
Watumishi wa Mungu wana ujasiri.
Because all the man of God has power.
Wakati unapewa sauti ya Mungu, wakati unapewa ujumbe wa Mungu, wakati unapewa uzito wa Mungu,
And when you have the voice of God, when you have the message of God, when you have the heaviness of God, and you know that you are with God, there is nothing that will make you scared.
unajua uko pamoja na Mungu, hakuna kitu cha kukuogopesha. Unajua kama niko pamoja na Mungu aliye hai, hakuna silaha yenye kuinuka juu yangu
Because you know that I'm working with the heavenly God. There is no any weapon that will be against you.
wala haitafanya kazi, kwa sababu niko na Mungu mzima,
And it will not work against you. Because I have God himself on me.
na huyu Mungu ambaye anaondoa kifo,
The God that is taking away death,
niko naye na nina ujumbe,
I have him. And I have the message.
nitakwenda.
I will go.
Samueli akaondoka na ujasiri, hali ya kiutu ikatoka,
Samuel, he got there with all power. All the human being thinking just get away.
akaenda kiujasiri na ujumbe wa Mungu.
And now he went there as a strong man with the message of God.
Akamwona Sauli, akamfikia Sauli.
And he just saw. And he reached Saul.
Sauli naye kumwona, anasahau yenye alifanya, anasahau kama nyuma kuko makondoo na ng'ombe,
And when he just saw just him, and he forgot what he done. And he forgot that he has the cattle.
anasahau kama kuna Agagi munyumba yake.
And he forgot that the king is there.
Akakuya, yeye mtumishi wa Mungu, karibu sana, mimi nilishashinda, nilifanya kazi ya Mungu kabisa.
And they said, oh, the man of God, you are welcome, you are welcome. I did a great job, I did a great job.
Samuel akasema, hey, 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 stop.
Samuel said, hey, stop by there.
Kweli nilishinda kabisa. Mungu wako asifiwe, Mungu wako asifiwe. Nimeshinda, nimeshinda, tumeenda tunaangamiza kila kitu.
Hey, yes, I won. I become victorious. Really, your God is living. Samuel
Samuel iko na mwangalia.
was just look at him.
Unamaliza?
Have you done?
Nimetii sauti ya Mungu kabisa.
Really, I obey the voice of God.
Nimeheshimu kila kitu chenye aliniambia.
And I obey everything that he told me to do.
Nimeheshimu kabisa na nilifanya kazi.
And I did what he told me to do.
Na hivi unafanya mzuri, ulikuja sasa tumutolee sadaka.
And now you made a good thing to come here so that we can make a sacrifice.
Samueli amemwangalia.
Samuel just look at him.
Kama ulitii sauti ya Mungu,
If really you obey the word of God,
ya nini sauti ya Mungu ambayo ninaisikia nyuma ya nyumba?
the sound that I just listen behind your house is for what?
Nazoyoka mingongo ya ng'ombe na sima ya ndako.
I just hear the cry of cows.
Nazoyoka mingongo ya ntaba na sima ya ndako.
I'm hearing the cry of goats.
Nazoyoka mingongo ya meme na sima ya ndako nayo. Kondoo.
Even I just hearing the cry of sheep.
Na ngai
Oh, my people,
nde balobaki
they say,
ke ndenge tozwi victoire na biso,
since we got our victory,
ok, tozwa biloko oyo tokende kopesa mabonza epai ya Nkolo.
so let us collect all this and we can go and offer to God.
Mungu anamwambia, Samuel anamwambia, unawazia kama Mungu anapenda sadaka yenye dhambi?
And Samuel asked him, do you think that God is pleasing with sin offering?
Tazama Sauli, Mungu anasema hivi, kutii ni bora kuliko sadaka.
And listen, King Saul, God said that to obey is better than sacrifice.
Mungu ni baba yetu,
God is our Father.
na Mungu anaposema na watoto wake
And when God is speaking to his kids, he speaks as a father.
anasema kama baba. Na sisi hapa duniani tuko na wazazi yetu.
Even here in this world, we have parents.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Inatuomba kutii.
It's better to obey.
Je, mnatii wazazi wenu?
Is it true that you are obeying our parents?
Si wote hapa, hata pasta iko na mzazi,
You know, even pastor, he has parents.
inabidi atii.
He must obey his parents.
Hata mama hapa alikuwa nao,
Even our mother here, she had also parents.
inabidi kutii.
And everybody have to obey.
Haleluya!
Amen.
Usionyeshe kigorodo.
You know, don't show your proudness.
Ah, mimi nilisoma bwana,
You know, oh, I'm really educated.
mimi nilishakuwa mtu mkubwa bwana, hawawezi kuniongoza tena.
You know, I'm a big man. And nobody will tell me what to do.
Hapana, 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 hapana.
No, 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 no.
Waniambie vya kufanya mimi?
No, to tell me what to do?
Hapana, hapana, hapana.
No, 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 no.
Kutii ni bora.
Obey is good.
Baba anatufunza, anatupatia matoli ya kila aina. Toli, konsei.
The Father always give us good advice.
Unajua wakati Mungu anatupatia mashauri mazuri,
You know, the time that God is giving good advice, you know, He just give us wisdom.
anatupatia hekima, anatupatia akili,
He just give us knowledge.
anatupatia namna ya kuvivre mzuri, anatugharamia kwa njia mbalimbali.
And He just give us, teach us the way to live with others. And He just provided for everything.
Anataka aone nini sisi tutamrudishia.
And He just want to see what are we going to give Him back.
Na anataka atakachokisema tumutii na tumfuate.
And what He wants is what you're going to speak, to follow it.
Kila mwenye atainuka contre Mungu atapata tatizo.
Everybody who will stand against God will be in trouble.
Kila mwenye atasimama contre mzazi
Everybody who will be against the parents will be in trouble.
atapata tatizo.
Will be in trouble.
Kwa sababu hata amri 10 ya Mungu
Because even the 10 Commandments of God,
inasema, amri ya 4 inasema, we mtoto heshimu baba na mama yako ili siku zako zizidi kuwa mingi duniani.
the fourth commandment says that kids, obey your parents so that you should live long.
Amena.
Amen.
Ukijikuta hausikii tena,
And if you find yourself you don't listen or understand anymore, obey.
haiko Mungu anakuongoza tena, inakuwa shetani anaanza kukuongoza.
It's not God who's Directing you. Is now the devil who is guiding you.
Guide. Amena, amena.
Amen.
Na kama shetani anakuongoza,
Amen. And if now if the devil is guiding you,
anakupeleka jehanamu.
he's taking you to the hell.
Haleluya!
Amen.
Kutii ni bora.
Obeying is better.
Ndiyo, unajua hata wamama ndani ya nyumba,
Even women in the house,
Biblia inawapatia neno moja
the Bible does give them one word.
au neno la Mungu linawapatia neno moja,
Or the word of God just give them one word.
wake watii waume zao kwa kila jambo.
That women must obey or submit to the husband.
Amena.
Amen.
Wakati utatii kwa kila jambo,
And the time that you are going to obey for everything,
ni hapo utaona upendo wa Bwana.
and that is the time that you see the love of God.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke akitii Bwana,
When the woman submit to husband,
ni hapo atavuna upendo wa Bwana kwa ule,
and that is the time that she will recall the love of the husband.
atamuonesha upendo wa kila aina.
And the husband will show her the love of only kind.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Utii inafaa.
Obeying is more important.
Utii itakupatia hata venye haungestahili kupewa.
Obeying, it will provide you even something that you not deserve to have.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Lakini mwenye utajifanya mimi gangari,
But if you're going to be proud of yourself,
ni hapo wanaangamiaka hivi vyote vinaisha.
and now we found that people now, they living in miserable life. You know what you call mashwa? They don't have nothing.
Kama ni mwanamke munyumba,
If it's a wife in the house, you don't want to submit, and now you become, and now you want to be against your husband.
hautaki kutii, unakuwa ngangari, unainuka kama uko kapavu. Ni hapo sasa utaona Bwana aseme okay,
And that is the time now find the husband say, okay, right.
tunakuwa wanaume wawili,
Now we are two men in the house.
kumbe sasa tu fight,
Okay, now let us fight.
tuone sasa nani atashinda mwenye.
And to see now who is going to win.
Haleluya!
Amen.
Na mtaleta vurugu ndani ya familia.
And now you are going to bring problems in your family.
Kutii ni bora.
Obeying is better.
Amena.
Amen.
Kama unataka kuona mkono wa Mungu,
If you want to see the hand of God,
tii sauti ya Mungu.
obey the word of God.
Kama unataka kupata ulinzi wa Mungu,
If you want to have the restoration or the protection of God, obey the word of God.
tii sauti ya Mungu.
Obeying the word of God.
Na amri zake ni ndogo sana.
And his commandments are too few.
Kuko mengi mengi tunataka tumfanyie, tunatafutiwa, inabidi tumfanyie Mungu, lakini hatutaki kumfanyia Mungu.
There is a lot that we are required to do for God, but we don't.
Kama Mungu anasema, na sikukuwa napanga kusema hii neno, lakini nasikia niiseme.
I was not planning to say this word, but let me say it.
Mungu anasema kwa ajili ya matoleo
God is talking about offering
na chakumi,
and tithe.
kama hautatii,
If you are not going to obey,
usimwambie venye uko nataka kumwambia.
don't tell him what you want to tell him.
Hawezi kukupatia wakati we hautaki kutii.
Because he's not going to give you since you are not obeying to him.
Kwanza ili upate faida kwa huyu Bwana wetu, inabidi tutii.
First, before getting all the benefit from him, we have to obey.
Haleluya.
Amen.
Nilishasema kama wakati utaonesha kutii, ni hapo utaona upendo mkubwa wa mume wako ndani yako.
And you see, as I said, when you Learn how to submit. That is the time that you see the love of your husband.
Unajua sisi ni bibi harusi wa Yesu.
You know, we are the spouse of Christ.
Kristo ni Bwana wetu
And Christ is our master.
na anapanga kuja kutuchukua.
And he's planning to come take us back.
Atachukua mwenye alitii.
And we're going to take only who has obeyed his commandments.
Atakuja kuchukua mpaka yule ametii sauti yake.
Is only the one who is obeying his voice.
Unajua watu wengi watapewa surprise.
You know, there is a lot of people that will get surprised.
Uko na mchunga bwana harusi,
You are waiting for the master.
lakini anachukua wengine, wewe unabakia.
You know, he just pick others, but you left.
Unasahau, mnakumbuka habari ya wanawali 10?
And do you remember the
Division.
10 virgins?
Walikuwa wote kabisa ni wanawali.
They were all 10 virgins.
Wale wenye waliingia haikase walishinda wengine vizuri.
No, it doesn't mean that those who get in, that they were more beautiful than others.
Lakini wale walikuwa wa akili na hawa walikuwa wapumbavu.
But some they were smart and some they were fools.
Ile upumbavu ilikuja na nini?
And how that foolishness come?
Kudharau.
You know, just ignoring.
Wanasema sema.
You see, they just talk, talk.
Hao mapasteri nao bwana.
You know, those pastors, they just look for money in the church.
Kutafuta mapesa mkanisa. Hii cha kumi ya vitu gani bwana?
Oh, they died for what?
Ishakapita hivyo vitu.
It's for a long time.
Bwana, bwana, baende na mambo yao.
They may pass with their things.
Unapata yako naangalia, niko na 10,000 lakini probleme yenye niko nayo iko au-delà ya 10,000. Sasa nitoe tena mile hapa. Mungu ataelewa.
You know, you have 10,000 US dollar, but you have the problem that is over 10,000. You say, oh, get again 1,000 here. Uh-uh, no, no. God will understand.
I will not give my time because God will understand.
Haleluya.
Amen.
Kama hautii,
If you are not going to obey,
kama hautii mzazi wako,
if you are not going to obey your parents,
kama hautaki suluhu,
if you don't a solution,
utabakia.
you are going to stay.
Muda mrefu tulikosea Mungu wetu.
You know, a long time we've been messed up to God.
Inabidi inafika wakati wa kujitengeneza tena mbele za
But now is the time to repent.
Tengeneza mambo yako baba, tengeneza mambo yako mama, tengeneza uhusiano wako na Mungu wako.
Repent and make your repent, mama. Just make your good connection with God.
Onekana mtiifu
And let be obedience to God.
na utaona mkono wa Mungu.
And you are going to the hand of God.
Kama hautaonekana mtiifu mbele za Mungu,
If you are not going to see to be look obedient to God, you are not going to see his hand.
hautaona mkono wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu asaidie kila mmoja ambaye atasikia au anasikia ujumbe
May God help for everybody who's listening and everybody who's going to listen to for this word.
na aifanyie kazi hii neno,
And so that we can work on those words.
na Mungu akusaidie mahali ulipo, tengeneza maisha yako.
And may God help you. Wherever you are, prepare your life because Christ is coming soon.
Yesu anakuja. Tengeneza mambo yako ya chini chini,
Prepare everything that you are doing.
tengeneza mambo yako ya chini chini hivi.
Prepare everything that you are doing.
Kuko vitu vyenye vinafanyika chini chini.
Because there is something that is just past.
Dhambi yenye inakufunga kisirisiri ile itakuachisha na Mungu.
The sin that you are doing in secret will make you to stay.
Haleluya.
Amen.
Ujiunganishe na Mungu.
Let us be connected to God again.
Wakati Mungu anasema tusitende dhambi na unatenda dhambi, hauko mtiifu mbele za Mungu.
When God said that we should not stop sinning, but you are keep sinning, you are not his servant.
Hauonyeshe utii mbele za Mungu.
You are not show him respect or obedience.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Neno hili litusaidie.
This word should help us.
Mahali ambapo unakwenda, hili neno likukosesha amani.
Wherever you are going, this word should not give you peace so that you can obey.
Inabidi utii. Akikuja leo,
So that if he came back today, you will be free to go with him.
uwe tayari mbele zake. Tunaenda kuomba Bwana.
Let us pray.
Mungu Baba yetu, tunakushukuru.
Heavenly Father, we say thank you for your word that have been for your kid.
Neno limetolewa kwa wana wako na neno ni lako
The word is for you,
na watu ni wako,
and all people are belongs to you.
limeenda kwa watu wako,
The word is going to your people.
uwasaidie ulitii neno lako.
Help them to understand and to obey your word, and so that we can walk according to your word, and so that it may help us in our life.
Utusaidie Mungu kulitembelea neno na litusaidie katika maisha yetu, kwa sababu kutii ni bora kuliko sadaka.
Because obey is better than sacrifice.
Bila kutii hatutakuona wewe.
Without obeying, we should not see you, God.
Utusaidie.
Help us.
Saidia mtoto huyu ambaye anaonekana kutokutii wazazi.
Help the child who does not listen to the parents.
Saidia huyu mama ambaye anaonekana kutokutii mume wake,
Help this wife who are not submit to the husband,
kwa sababu hataona upendo wa mume ndani,
because she's not going to see the love of the husband, because he's not going to see the love of the parents.
hataona upendo wa baba yake ndani yake. Na kama hautaona upendo wa baba ndani ya familia, unaenda pabaya.
And if you're not going to see the love of the father in the family,
Huyu mtu anaenda pabaya.
this person is going to a bad place.
Mungu muhurumie.
God have mercy on him.
Samehe kanisa lako.
Have mercy on the church.
Tumekosa katika mengi.
We've been doing something wrong for you for a long time.
Tujalie hatua mpya.
God, give us a new life.
Utusaidie katika jina la Yesu.
Help us. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.